Tuko Mbezi Jogoo ambapo ndio nyumbani kwa mama mtoto wa Pati MunaLove, I mean Rose Nungu. Na process kama mnavyoziona zinaendelea za msiba. Kwa mujibu wa Muna amedai kwamba msiba unatakiwa ufanyike nyumbani hapa, na niko na mtu ambaye anawasiliana naye Muna moja kwa moja kutokea Dar es Salaam mpaka Nairobi. Mambo vipi mzee?
Fresh.
Unaitwa nani?
Moses.
Tumefika hapa ambapo ndio msiba utafanyika nyumbani kwa Muna. So utaratibu ukoje?
Utaratibu ni kwamba msiba utakuwa hapa Mbezi Jogoo. Na kwa maelekezo nilopewa ni kwamba mwili utaingia Ijumaa na utazikwa Jumamosi Kinondoni.
Muda gani?
Muda bado tutaendelea kujulishana, maana hata muda wenyewe wa kuingia hatujajua bado ni saa ngapi, lakini the main day itakuwa ni Ijumaa ndo siku ambao mwili wa marehemu utaingia na Muna mwenyewe.
Tulivyokuwa tunategemea ni tofauti. Yani tulijua kwamba ataenda kupata matibabu na kurudi salama na kuwa na mtoto mwenye furaha kama watoto wengine, lakini Mungu hakupenda hicho kitu na hatimaye kwamba ameamua kumchukua akapumzike.
Yani imetuumiza sana kama wadada, ukizingatia ndo mtoto wa pekee. Yani mimi sijui hata niongee nini yani. Inaumiza kwa kweli. Yani nawapa pole tu wafiwa. Tujitahidi kuendelea kuwafariji vizuri. Yani sasa hivi wako kwenye wakati mgumu sana yani sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwafariji wenzetu sana Damuna.
Na hayo ndio machache ambayo tumeyasikia, japokuwa pia kuna ugumu wa familia kuweza kuongea vitu vingi sana. Hao ni baadhi tu ya watu wachache ambao tumewapata, na kama ulivyosikia mwili utaingia Ijumaa na mazishi yatakuwa ni Jumamosi pale makaburi ya Kinondoni. Sio mbaya ukiendelea kuwa karibu na TV yako kwa yatakayojiri kuhusiana na msiba huu.